Una ushikaji sana na Marioo, nadhani hata kwenye video yake mpya umeshiriki mule ndani. Ningependa kujua kwanza, nianzie hapa, ilikuwaje Marioo akasema oya Mwanya, njoo location na wewe uonekane na vitu kama hivyo? Approach yake ilikuwaje?
Unajua ameni pamoja na urafiki ni kwamba mimi nina faida kwenye maisha ya sanaa yake, lakini pia kwa sehemu pia yeye ana faida kubwa sana kwenye maisha ya sanaa yangu. Kwa hiyo ni kunikuza na kuni benefit kwamba yes, Mwanya inatakiwa sasa utoke, amini hapo ulipo sasa inatakiwa uende mbali zaidi, utake over, kwa sababu mziki, unajua mziki ukishawekwa hapo manake kuna ma Sound City, ma MTV Marekani wapi. Kwa hiyo ni katika kunisupport pia, ila simu iliita tu kwamba Mwanya kuna kipande hiki inabidi ukae, ukikaa na kwa maudhui yako itakuwa poa, lakini pia sehemu ya promotion najua ukipost mimi mwenyewe pia mitandao yangu itacheza na vitu kama hivyo, kwa hiyo unatakiwa uwepo. Kwa hiyo nikatumiwa kibunda cha kunifikisha pale, lakini pia baada ya kazi nikapewa kibunda cha kunisogeza maisha mbele. Kwa hiyo ni ushikaji, lakini pia kazi, kwa sababu mimi pia nina wafuasi wa kwangu. Kwa hiyo natakiwa pia nionyeshe kazi za bro kwa wafuasi wa kwangu.
Sawa. Marioo yupo kwenye mahusiano na mwanadada mrembo tunamfahamu wengi, Paula, lakini pia tumeona maneno ambayo yanarushwa au kurushiana kati ya Paula, Rayvanny pamoja na baby mama wa Rayvanny Faima. Unadhani ile ni sawa kwa kitu ambacho labda Rayvanny anakifanya kwenye kurushiana maneno na mtu ambaye ameshaachana naye, lakini pia kwa situation kama ile Marioo unamweka nafasi gani? Ana haja na yeye ya kurusha neno kumtetea mpenzi wake?
Marioo ameonyesha ugentleman, unajua ile ni kesi ya wadada wawili, unajua sababu amini mahusiano kweli yalikuwepo baina ya Rayvanny na Paula na tayari ashatindinganyaga na tushasahau kwa kweli. Sasa kuna vitu ambavyo vilifanyikaga kwenye mahusiano kati ya Rayvanny na Paula ambavyo ndio hivyo hivyo vimekuja kuonekana na Fahyvanny. Kwa Fahyvanny ni kama alichelewa kuviona na kuvitafsiri kwa sababu zilikuwa ni project zilipangwa na ni mhusika pia alicheza na kabisa alicheza akiwa na akili zake timamu, hakulewa wala hakushurutishwa. Kwa hiyo mara baada ya Fahyvanny kuona na kube pained akaona aha, okay basi huenda watu wanamtumia kama topic huyu mtu. Umeona? Wakati huo mimi naweza nikasema hapana, Paula hana muda kabisa wa kutafuta topic kwa sababu yeye mwenyewe ni topic. Lakini pia Marioo kwa nafasi ambayo aliyopo pia ni topic na hana muda wa kutafuta topic. Rayvanny pia hivyo hivyo. Kwa hiyo hili lilikuwa ni kesi tu ya kike baina ya wanawake wawili.
Rayvanny tunaona alitia neno.
Sasa hapo sasa mimi kama ndo ningekuwa Rayvanny, mimi ningemuita tu Fahyvanny, mke wangu, nisikilize vizuri. Kipindi mimi namdate Paula kuna vitu hivi na hivi nilivifanya. Unavyozungumzia hivi, huu ni ex wangu. Huenda akaungurumamisha mavitu afu mwisho siku mimi nikawa uchi. Kwa hiyo nakuomba hii iache tu. Huyu mtu mimi nishaachana naye, siwezi nikarudiana naye. Kama kuna kitu nimekukosea mamangu, nisamee. Mimi ndo ningekuwa Rayvanny. Lakini kitendo cha Paula, I mean Fahyvanny kumtupia maneno Paula, alafu mwisho siku Rayvanny anaamua kumsupport mke wake naye kwa kutupa vidongo. Ile jakaa sawa. Ex ni mbaya sana, anaweza hata akatrendisha hata uongo na uwezo kumfanya kitu chochote. Kwa hiyo Rayvanny anatakiwa ajitizame kwamba yes, ni brand star, ni balozi wa makampuni mengi makubwa, ni role model wa watu wengi sana. Kurusha maneno hapana, haitakiwi ile, haitakiwi kabisa yani, hakupaswa.
Sawa.
Mario alichokifanya pale. Mawe, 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 na mimi mwenyewe nikampigia simu. Nikapiga simu tatu akupokea. Nikatuma message, nikamwambia bro Marioo kivumbi leo. Akaniambia hapo wanakuja watu vichwa. Emoji za kucheka. Nikamwambia bro, huyo hilo penzi nataka uling'ang'anie. Unaweza ukaingia kwenye penzi likawa chafu, likawa lina migogoro, lakini kwa sababu umeingia kwenye hilo penzi kama mwanaume unatakiwa usimame sasa, kulisafisha na kumdefend mwenza wako, mwisho siku mchanue. Tunakumbuka story ya Billnass na Nandy. Nandy na Billnass walivyoanza kudate, vitu vingi ambavyo Billnass alikutana navyo, kwa mwanaume wa kawaida angeweza kukata tamaa, lakini akasimama akamdefend. Mwisho siku leo tunaona wapo katika nafasi nzuri na ndo couple bora na haina hata mpango wa kuachana.
Sawa. La kumalizia, nimeona ile clip ambayo inatembea Instagram, Paula akimwambia kama mamake, mbona haukukatika kama sikosei. Unaitafsiri vipi ile?
Sasa hayo ni malezi ya kisasa. Hayo ni malezi ya kisasa, lakini hayo ni malezi yenye project ndani yake. Tunajua kabisa amini Paula ni tayari ni star na ana majukumu yake kimtandao. Lakini pia amini Kajala mwenyewe mama mtu Ni star na ana majukumu yake. Kwa hiyo wamelinki kwenye kazi na ndio maana zimeonekana hizo situation. Kwa hiyo mimi naweza nikazitema kama ni sehemu tu ya kazi. Hazina sijui eti sijui kwamba eti wanafundishana vikorombwezo, sijui wanashirikiana, sijui kumbabua mtu kipato, hamna. Zile ni kazi tu za kawaida.
Sawa, nikushukuru kwa time yako.
Shukrani.